Salimia huyo jirani yako, mwambie karibu sana katika ibada na feel free, mwambie jisikie huru, ako mbele ya komanda wa vita. Haleluya! Nashukuru Mungu sana kwa sababu ametengeneza tena siku ingine mpya, siku ambayo ni siku geni, na ametengeneza kwa ajili yangu na yako, ili tukaingie machoni pa Bwana na tukasikie kile ambacho ananena. Haleluya! Nashukuru sana Askofu Baba, Mungu akubariki, akutie nguvu sana. Bidii yako inatufanya hata sisi tunaendelea na bidii. You know when your mentor is on the right track, hata we lazima ung'ang'ane sana ufanye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio jambo Yesu alihakikisha ya kwamba amefanya kwa wanafunzi wake, na akawaambia, sasa najua nikitoka kile nitawapea ni Roho Mtakatifu, kwa sababu mshaona yale ninatenda, nanyi mtatenda much exploits, mtatenda makuu hata kuniliko. Bwana Yesu asifiwe. And therefore tunashukuru Mungu kwa sababu ametulinda mpaka mahali tumefika. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kukaa kwako pia katikati yetu. Tunaona ya kwamba we are set and we are so much complete. Hallelujah. Mungu awabariki nyinyi nyote ambao mumefika. Judith, Mungu akubariki sana kwa sababu kunayo hatua umepiga na nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia akisema ya kwamba nyakati ambazo tuko ni very dangerous. Na unajua wakati mwingine hiyo kitu inaposemwa we do take it for granted, kwa sababu mtu anaona ya kwamba mimi naona kwangu niko tu sawa, vitu zangu zinaendelea tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Adui haangalii hata kama unaendelea vizuri, haangalii ya kwamba unaendelea vibaya. Yeye anakuanga na time period, wakati wake ikifika inaingia. Uwe na pesa usikuwe na pesa, yeye anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana Mungu sana kwa ajili ya Aflin. Mungu akubariki kwa hiyo sifa. Nimesifu nikahisi ya kwamba nimesifu Mungu, ya kwamba campaign joma dhi e polo. Bwana Yesu asifiwe. Wanasiasa wanaelekea kupiga kampeni yao na hata saa hii wanaifanya kwa sababu next year mwezi wa 8 we'll be having our general election, si ni ukweli? Na saa hii wanafanya kampeni na ukweli wanafanya kampeni hadi watoke na ushindi, hadi mshindi apatikane. Hata nasi tunastahili kukampeni. Haleluya! Kuna mafundisho nimesikia mazuri sana kwa hii kiwanja. Kuna ingine nilisikia mtumishi Jambia akifundisha ya kwamba what determines in one's life is the end. Na hiyo mafundisho ilienda sana na roho yangu na nikajitazama, nilijitazama na nikajiuliza, how will my end be? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tuko hapa, tumekusanyika hapa, kile ambacho tunang'ang'ania ni mwisho wetu, na hata kwa kitabu cha Mhubiri wanasema ya kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Haleluya. Mwanzo inaweza kuwa mbaya, na wakati mwingi ama kwa muda mrefu watu hunenea mwanzo. Mtu anaweza kaa chini aseme maisha yao haiendelei vizuri, lakini huyo mtu akiwa ndani ya Mungu anang'ang'ania ili mwisho wake ikuwe sawa. Na nikasikia tena mafundisho ingine ya kwamba a heart on a mission. Bwana Yesu asifiwe. Moyo iliyo na lengo. Na ninapotazama jinsi ambavyo tumeketi zote tuko na lengo. Haleluya.
Hakuna mwenye anaweza toka enyewe. Tuko kwa June, pastor, baridi tayari ishaleta kucha. Asubuhi inakuwa na baridi ingine. Nilitoka kwangu kama kuna baridi hadi nilikuwa nataka nichukue jacket nivae. Haleluya! Yaani ni baridi ingine yenye kile inakuambia ni kwamba hata hii kitanda iko na hii blanketi iko, lakini wakati tunapoamua ya kwamba unafika hata kama kuna baridi. Usiku kulikuwa kunanyesha, na nilipoamka nikaona kama kuna some flood, nikajiuliza kwani nililala hadi sijasikia, sikusikia mvua, but ilikuwa ile manyunyu ya baridi ilienda sana, in fact the whole night huku kulikuwa kumejaa maji. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki unajiuliza ni nini naenda kutafuta katika hekalu ya Bwana kama si ya hatu na mission. Bwana Yesu asifiwe. Na mission yenye tuko nayo ni kupata ushindi. Haleluya. Salvation is all about victory. It doesn't matter how long it will take, lakini ni ushindi. Haleluya. Mambo yanaweza fanyika machungu, lakini unapokumbuka Mungu unabaki ukisema ya kwamba Jehova, nitakutafuta. Kuna vitu huwa zinatendeka, wakati mwingine tunaziona kwa runinga, tunazisikia. Wakati ninaposikia mimi kama Judy, kile ambacho inaingianga kwa nafsi yangu ama kwa moyo wangu ni kwamba nastahili kutafuta Mungu. Haleluya. Ifike sasa hiyo kitu imekutendekea, unaweza kuwa aje? Judith, umeletewa report, Wayne tulimwombea hapa, ati kisa kitu kama hiyo imefanyika, unaweza kuwa aje? And that is why wakati tuko hapa tunaomba Mungu ili such kind of things zinapokuja sisi tubaki na ushindi. Kuna wakati nasikia kifo ilitendeka, kuna gari iliua, iliua kuua, na tulikuwa tunaelekea wapi? Banda. Mama Aflin na babake walikuwa hapo. Yeye ndiye bishop alisema ya kwamba wazazi wake waliepuka. Bwana Yesu asifiwe. I remember hiyo usiku venye hiyo kitu ilitendeka, tulikuwa kwa kesha hapa ya kuenda Banda, si ni ukweli? Kuna baadhi za vitu zinapokuja ukiwa ndani ya Mungu, there is that shield ambayo Mungu anakufunika nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa hapa Lilian, tunakuja kutafuta ushindi ingine, hatukuji tu. Huwezi toka kwa hii baridi ufike katika madhabahu ya Bwana. Pengine kuna jua, pengine mvua huwa inanyesha. Haleluya! Wakati mwingine unaacha vitu zako hata kama ziko inappropriate, lakini unahakikisha umefika. Frida, there is that end yenye tunang'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Dhako ka dhako man kagombo ni at the end of everything nione jinsi ambavyo mtoto wangu anakuwa. Right now, wakati wazazi wengine wanalia, wengine wako na aibu kwa sababu watoto wao ndio walisababisha moto, walikubali shetani akawatumia. Na nikasikia msichana mwingine mwenye aliepuka, yule ulikuwa unasema alitoka na baba yake wakapiga picha, akasema ya kwamba those people should not be left, hawafai kuachwa bila kuhukumiwa, au watoto wenye walichoma shule, kwa sababu anasema hata baada yao kufanya hiyo kitu walitoka tu wakiwa na furaha. Wengine walikuwa wanalia ile kulia ya shedding crocodile tears, yani gigosi boy. They were not sorry. Yule msichana amestate clearly that even after all those things have happened, those girls were never sorry. They were not sorry. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vitu kama hizo, hizo ndizo vitu zinatuleta kwa ushirika. Hizo ndizo vitu zinatufanya tunatafuta Mungu sana. Leo hii niko na mtoto ni mtiifu, lakini in 5 years to come atakuwa amebeba bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Kendi, uko na watoto wako wale na waona wanashika mkono, wanaiba damu In fact, hapo ni big up kwa wazazi. Watoto wetu wanaimba damu kuliko wazazi. Wanajua kuimba. It's like that is their strength. Fei akiongoza damu kwa nyumba, utadhani ni mtu mkubwa. Na tunarudia. Bwana Yesu asifiwe. Na waona saa hii wanaweza shika mkono za watu, wanaimba damu. Kesho wanaweza beba bunduki. Haleluya. Na hapo ndio tunataka tujue nayo ya kwamba ni Mungu gani tunatafuta, ni Mungu gani ulikuwa unatafuta. Biro ng'ere itajulikana. Na before ijulikane, Millicent, there is something that we need to do. Kuna kitu tunastahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuje kwa sababu tunafaa kuja ati ni lazima. Ti pastor ataniuliza. Pastor kuna vita zake, askofu kuna zake mingi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopatikana katikati ya wiki kama hii, tunastahili. Haleluya. Dhoruba nayo inavuma ya mtukudhoga, storms all over. Bwana Yesu asifiwe. Na utasimama aje kwa dhoruba kama huwezi kuja katika ushirika na ufundishwe? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anafundishwa ili apite mtihani. Mtihani inapofika, mtoto anapofanya mtihani, hapo ndio tunajua ya kwamba kuna kitu huyu mtoto alikuwa anashika wakati alikuwa anafundishwa. In every Christian's life there must be an exam. Na ndio maana huwa tunakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na unapozishika zile mafundisho ambazo tumekuwa tukifundishwa, imagine hata mawimbi ivume kiasi gani, utapenya. Kwa sababu kama vita ingekuwa inawaua watu, sidhani kama tungekuwa na askofu. Kendi mtu ambaye aliokoka kabla uzaliwe na bado anakufundisha na bado anang'ang'ana na wewe kwa ushirika, unakuja naye anakuja, na akikuhesabia zile vitu amepitia, false accusations ni mingi sana. Wale ambao wanaenda tu kwa waganga ili wammalize ni wengi sana. Wale ambao tu amewatendea mema na wakainuka against him ni wengi sana. Lakini kwa hayo yote bado yuko. Bwana Yesu asifiwe. Podorito leo bado ame maintain wokovu. Amesimama na ile original. Ile nilipata wakati niliingia kwa hii church 2013 ndio bado ako nayo. Kile ambacho anafanya ni kuifanya iwe the best. Hallelujah. Sijasikia amebadilisha. Hata hakuna siku nimeingia hapa akaniambia, Judy, unaona hii anointing oil? Hii ukichukua uende upake juu ya kitanda, mume wako atakupenda. Sijasikia. Hatujawahi ona hata kifagio ati ya kufagia richo na nini kisirani. Wanasema inafagia mikosi. Bwana Yesu asifiwe. So, tukiwa hapa kuna kitu tunakuja kufanya. Nakubali ufundishwe, na unapofundishwa moyo wako utapiga hatua, na hiyo mafundisho itakusaidia. Vita haitakosekana, iko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya mafundisho utapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukasome Biblia. Mili najua sijui utaisoma tu kwa English kwa sababu nataka tufundishane. Second Chronicles 29:6. 29 Kuanzia 6 mpaka 8, lakini naomba tutaenda tu polepole. Second Chronicles 29, anzia 6. Hebu isome kwanza. Okay, fungua tu hiyo English. Nilikuwa nataka usome kwa Kiswahili kwanza yote. We have the time. Soma tu kwa Kiswahili yote mpaka 8. To 8.
Mambo ya Nyakati wa Pili 29:6 inasema, kwa maana baba zetu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wamemwacha na kugeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maungo. Tena wameifunga milango ya ukumbi na kuzizima taa, wala hawakufikiza uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka za kuteketezwa katika patakatifu. Kwa hiyo hasira ya Bwana imekuwa juu ya Yuda na Yerusalemu, naye amewatoa kuwa matetemeko, wawe ushangao na mazomeo, kama mwonavyo kwa macho yenu.
Ndio maana ya Kama muonavyo.
Mwonavyo.
Ubarikiwe sana. Rudi kwa English.
Second Chronicles 29:6 says, "Our ancestors were unfaithful and did what was evil in the sight of the Lord our God. They abandoned the Lord and his temple. They turned their backs on him. They also shut doors to the temple foyers, and they snuffed out the lamps."
Ubarikiwe.
Amen.
Wachilia tu na hapo tunaendelea. I want to talk about my theme is command your heart. Command. Amuru moyo wako ama roho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nasema command your heart? Tumesoma hiyo Biblia na ni Hezekia ananena akishaingia katika uongozi akawa mfalme na akaanza kuangalia kile ambacho kilikuwa kinafanya wana wa Israeli wanashindwa, kile ambacho kilifanya wana wa Israeli wakaachwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakufurahi ya kwamba mimi sasa ni kiongozi, nimechaguliwa kuwa mfalme. Alipoingia katika hiyo kiti, Biblia inasema ya kwamba aliamua kutengeneza hema ya Mungu ili angalau pahali ambapo Mungu anaabudiwa iwe patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninasema ya kwamba command your heart, amuru moyo? Bwana Yesu asifiwe. Katika hii dunia ambayo tuko, kile ambacho kinaleta shida kwa maisha ya binadamu ni moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo inaweza kukuambia ya kwamba fanya hii, tenda hii, enda kwa hii. Ili mtu amue awe msherati, moyo imemwambia fanya. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu amue awe kichwa ngumu, moyo wake imemwambia. Bwana apewe sifa. Ili mtu aamue ya kwamba mimi hizo vitu wananiambia sitafanya, ni moyo. Haleluya. Wakati tulipoingia katika wokovu ama wakati ulipopatikana katika kanisa ambayo neno la Mungu la haki la ukweli inahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu jinsi ambavyo tuliingia sio venye tuko.
Bwana Yesu asifiwe. Each and everyone can recall very well jinsi ambavyo aliingia katika hekalu ya Bwana. Wengine waliingia wakikimbizwa, wanatafuta tu pahali pa kupata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliingia na magonjwa. Wengine waliingia njia ingine yenye hata watu wa ukoo walishajua ya kwamba sehemu yao imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliingia wakiwa na machozi. Wengine waliambiwa, aki njoo katika kanisa yetu, hizi shida zako kuja tu kwa kanisa yetu, Mungu anaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Na ukaingia ukapatikana katika hekalu ya Bwana. Wengine shida iliwasukuma mpaka mwisho na ikawaleta. Haleluya. Na kunazo baadhi za moja, mbili, tatu ambayo Mungu alitenda. Hata wakati ninapowatazama kuna, in fact, wengi wenyu hapa mliingia nikiwaona. Bwana Yesu asifiwe. Apart from mchungaji na askofu nilimpata hapa. Bwana apewe sifa. Na ninavyokuangalia saa hii, if I compare to the way you entered, ni tofauti. Haleluya. Hezekia anaambia wana wa Israeli ya kwamba kunayo kitu ilitendeka.
Yes.
Our ancestors walimuasi kwa Mungu, waliasi Mungu, wakaachana na Mungu na wakageuka mgongo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini walimuasi? They never commanded their heart. Hallelujah. If you command your heart, utaambia moyo wako utakaa jinsi ambavyo Mungu anataka ili nisije nikaasi. Bwana Yesu asifiwe. Najua Biblia inasema ya kwamba hakuna kitu mdanganyifu kama moyo. Moyo inaweza kukuambia ya kwamba unaendelea vizuri, lakini unaendelea vibaya. Moyo inaweza kukuweka at comfort zone, uone ya kwamba everything is okay. Moyo inaweza kukumislead. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hao watu waligeuka, na kuna baadhi za vitu walikuwa wanatenda katika hekalu ya Bwana na wakaacha. Haleluya. Unajua, ili mtu ageuke ama to turn his or her back from the Lord, inamaanisha zile moja, mbili, tatu ambazo alikuwa anafanya ameacha. Haleluya. Zile vitu ambazo zilikuwa zinamfanya anapatana na Mungu ameacha. Bwana Yesu asifiwe. Kunazo baadhi za vitu haziko mbali na sisi. Bwana Yesu asifiwe. If you cannot command your heart, unajua moyo imejificha sana na iko ndani, lakini matendo yake huwa inaonekana. Imejificha. Hata saa hii tunaweza kaa hapa, unaniangalia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu moyo imejificha mili, siwezi soma kile unawaza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaa na unazipiga mafundisho teke, nasema hapana, mimi namsikia tu venye anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Mababu zetu waligeukia Mungu, wakamuasi, wakaacha kufanya zile vitu ambazo walikuwa wanafanya. Saba inasema ya kwamba bende negi nego teini waliweza kuzima taa. Haleluya. Zile vitu ambazo ziliwafanya wakaasi. Wacha nikwambie kitu. If you can't command your heart kukuja katika ushirika kama uko na time, then kuna mahali unaelekea. Haleluya. Ukishaokoka, you must have the power over your heart. Lazima uwe na nguvu juu ya moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na nguvu itakuambia leo kuna baridi, hebu lala kidogo, tulia kidogo, usiende katika hiyo church. Si hata wanaelewa, si wanaona hali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye yuko kwa mission, yule ambaye anafuatwa, ataambia moyo wake, no, be silent, you will not mislead me. Lazima niende pale kwa sababu kuna kitu ninahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Waliweza kuzima taa. Yoshua aliambiwa ya kwamba hakikisha taa inashinda ikiwaka katika hekalu ya Bwana. Taa ni faida yako, ikizimwa unabaki gizani, na hakuna mwenye anaweza zima taa, ni wewe tu ndio unazima taa yako. Bwana Yesu asifiwe. Zile mafundisho pastor tunafundishwa katika hii madhabahu. Kuna siku nilisimama hapa na nikafundisha, na bado narudia na nitazidi kurudia. Mili nifikie natoka kwa hii madhabahu, napita mlango, napita gate nikienda, sifai kulaumu mtu. Siwezi chukua lawama nikuweke kwa sababu niliokoka peke yangu. Samana luongo Yesu warichunya jaricho. Wakati nilikuwa naita Yesu niokoe, mimi ni mwenye dhambi, we were not two. I was not even with my husband. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika ya kwamba ninatoka nikienda, sifai kulaumu hata mtu mmoja. Inategemea na venye ninasikia mafundisho na ninaweka kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. There are so many things zenye zinaweza leta distraction. Nitoe miguu yangu nitoke, ziko nyingi. Lakini unapodumu na taa yako inawaka and you command your heart, my friend, utapenya. Amina. Inafikanga wakati hadi tunasahau mafundisho. Wewe sasa unaona mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Niliita wokovu peke yangu, nikaingia kwa Mungu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na it is me ndiye nilijua zile vitu ambazo zilinifanya nikaingia kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua the reason as to why you are here, ama ile sababu ambayo ilikufanya ukaingia hapa, my friend, you will fight. You will command your heart. Hallelujah. Waliweza kuzima taa. Hao ni mababu zetu. And that is what we always do. Mtu alikuwa anakuja ushirika, unaona sasa hakuji, hapatikani kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufunuo nilipewa and I shared it na pastor na bishop. Nilikuwa nimekaa pale na ni kama mtu alikuwa ananiongelesha na ananiambia, unajua ni kwa nini? No, ile sauti nilisikia akisha narrate story yake, hiyo ndio kitu inafanya watu wanatoka kwa hii madhabahu. Akaniambia mtu akishaingia kwa church, mtu anaingia ameokoka, anaingia kwa wokovu, pengine ameingia akiwa na vita, pengine anaingia akiwa na shida, anang'ang'ana mbele ya Mungu na Mungu anamtendea. Anaanza kukuja ushirika, anaambiwa ya kwamba tunakuja ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumikia Mungu, tunatia bidii. Bwana apewe sifa. Huyu mtu anang'ang'ana, anang'ang'ana, anang'ang'ana na huyu mtu ananipigia story na anafika mahali anaacha. Sasa umuoni kwa ushirika, reason hakuna, hapeani sababu na yuko tu. Bwana Yesu asifiwe. Anaacha kutumikia Mungu, hapeani sababu na yuko tu. Na naambiwa akishaacha kukuja ushirika mahali ambapo anastahili kusaidiwa, ama akishaacha kutumikia Mungu na kutia bidii na kufanya zile vitu ambazo zinastahili hata katika hekalu ya Bwana, anaji withdraw nyuma. Na akisharudi nyuma, kuna wale wako nje wanampata na wanaanza kumfeed maneno. Bwana Yesu asifiwe. So ana wako.
Kila wakati kwa kanisa wanaomba, anawaona ni kama hao ni maadui, kwa sababu mwanya ni yeye amefanya nini? Mwanya ni mimi huwa ninaleta. If I can't command my soul or my heart, mwanya itapatikana. Haleluya. Hii safari ambayo tulianza si rahisi. Safari ya wokovu haikuangi rahisi, kwa sababu shetani anajua ya kwamba unataka kubadilisha mamlaka, idwa loko loch, unataka kuleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The devil knows ya kwamba kile ambacho umepata, haleluya, ndio kilimfanya Yesu akasulubishwa msalabani.
Amen,
So anajua the power that is in salvation. Ongeyo. The devil knows. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unaona ukishaingia katika hekalu, ukishaanza kuomba, unaanza kupiga tu, analeta vita, tukisirani, unashindwa eh. Lakini ukivuka hiyo wave, uende katika hatua ingine, utakuwa umemshinda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndege inapotaka kutoka chini inang'ang'ana sana, ochandre mang'eny, iende kwanza, inakimbia kwa mguu, ishike, mara sijui propela ifanye nini, mara sijui what, alafu ikienda juu na ishike wave, inaenda inaenda. Lakini hapa it is really straining a lot. Hallelujah.
Amen.
Na ndio maana mtu akishaingia kwa hii dhiki, hii wokovu, patana na watu, be with people, kuja ushirika, usikae tu kwa nyumba eti mimi nilikaa tu. Haleluya.
Amen.
Kuja, kuna wave unafaa uvuke. Huyo mtu alipiga na mimi alinipigia story na akaniambia ya kwamba and that is why watu wanatoka. Na nikarudi kwa mawazo na nikasema ya kwamba okay, hakuna ukiwa na focused mind na umesimama na unatenda kile ambacho kinafaa katika hii madhabahu, hata watu watakuogopa. Hakuna mwenye atakukaribia kukuambia mambo ya hii madhabahu, hata ya mchungaji, hata ya watumishi, nobody. Then watakuwa wanakuogopa, so wanaongea na nyuma ya kwamba huyo wachana na yeye, huyo jakorgi, huyo ni wa upande wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wa upande wao, ni wa upande wa Mungu na hataki nonsense. Glory be to Jesus.
Amen.
Ni wa upande wa Mungu. Ameamua kutafuta Mungu wa haki na ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza amuru moyo wako na umwambie, unasikia moyo wangu, kile ambacho kilinileta kwa hii madhabahu sijapata, sijapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is a purpose of God in your life. Saa hii unaweza tembea, unaweza anguka, anguka tu, simama, anguka tu, simama, wewe simama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huwezi amuru moyo wako na umwambie ya kwamba you will be where I want you to be for me to see the benefit of salvation. Hallelujah.
Amen.
Pastor amesema na ni Biblia ambayo imeandikwa katika Acts. Tikane yambo milambo cha kukudho mos. Wasafiri ama wenye walikuwa kwa bahari walijua ya kwamba everything is okay. Mambo ni vulai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati ile yurakulo, upepo wa kusi ilipokuja, walianza kutupa vitu zingine kwa bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunakuja tufundishwe, ground yourself strong. Kendi, ukishasimama hapa umeendesha mkutano, watu wakasifu, you Kitu inafaa ibaki iende na roho yako, isibaki hapa kwa madhabahu. Judith, gino ok owinjo dong' e madhabahu. Beba hiyo kitu, kaa ni kama mwenye amebeba mayai, enda nayo polepole pole, kwa sababu that is a sword. Hiyo ni silaha. If you misuse it, ndio itakuja ikuue. Judith, hii sword ya hii madhabahu ndio itakuja ikumalize, kwa sababu ulituambia maneno ambayo yanaleta ushindi, zile ambazo zilikuwa zinatufanya tunatoka kwa mateka, tunafunguliwa, tunapiga hatua. Sasa wewe usipoibeba vizuri, wale ndio wanakuja, unajiua na silaha yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikiria ya kwamba ninaposimama kwa hii madhabahu nikifundisha ni raha. Hakuna raha. Nikishatoka hapa, adwaro ni mondo Millicent ajue ya kwamba kile Judy amefundisha ni faida hata kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mjue ya kwamba kile ambacho nimesimama hapa nikifundisha, kendi hata ukikutana na mimi nje, hata kwa giza, Bwana Yesu asifiwe. Utajua ya kwamba gima Judy puonjo anatembea nayo hata akiwa peke yake ndani ya giza. That is when you command your heart. Na umwambie ya kwamba I want you to be where I want you to be, not where you want me to be. Glory be to Jesus. Amen. Hii Injili imefanya wengi wameisha. Wana wa Israeli hawa ne gin tong wang' Nyasaye hie, walikuwa mboni la jicho la Mungu. Haleluya. Hakuna mahali tumesikia ya kwamba hata saa hii, hata some years back haijakawia, Lake Victoria ilifurika hadi watu walihama, lakini haikupasuliwa. Lakini wana wa Israeli walipasuliwa bahari. And they crossed. Walitembea ni kama wanatembea kwa nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Bahari ya Shamu ilipasuliwa, mto wa Jordan pia ilipasuliwa. Haleluya. Yeriko ambayo ilikuwa imefungwa kwa nguvu, hakungekuwa na mtu wa kuingia wala kutoka, iliangushwa, iliporomoshwa. Bwana Yesu asifiwe. And what happened? Biblia inasema negiweyo, waliacha. Haleluya. Na kuna part ambayo ni uchungu sana. Nimesikia venye Kiswahili imeitoa. Hebu soma 8. Soma kwa English, ulishaisoma kwa Kiswahili.
8 says, that is why the Lord's anger has fallen upon Judah and Jerusalem. He has made us an object of dread, horror, and ridicule. As you can see,
An object
of dread, horror, and ridicule.
horror And ridicule. Bwana Yesu asifiwe. Dholuo wacho ni oketowa, emomiyo Ruoth Nyasaye nokecho moloko jo-Juda gi Jerusalem gima lich. A horror thing, gima lich. Gima lich miwuoro mabuogo ji kendo michicho kaka uneno uwegi. Bwana Yesu asifiwe. A horror and ridicule. Yani, have you ever watched horror movies? Naona movies za horror venye zinakaa, za damu, za yani vitu vya kutisha, vya ajabu, gima lich. Bwana Yesu asifiwe. Unaona the umbrella ya Mungu ambaye imekuzingira, that umbrella ndio Judith inaweza fanya naona sura yako na niseme uko mrembo.
Kweli.
Hiyo umbrella. Kwa sababu ya kutia bidii na kukuja and a focused mind.
Yes.
Lakini saa hii jaribu uache. Ti sasa unataka kukaa chini. Utajikuta uko na rashes zenye ujui zinatoka wapi na zinaenda wapi. Hadi mtu akikutana na wewe ichalong'ech ilich gima buogo ji.
Chalo ja AIDS. Mabuogo ji.
Unakaa ni kama shosho na bado wewe ni msichana mdogo sana. That is how the Lord put those our ancestors.
Losa. Eh.
Wakawa horror.
Ora.
And something ridiculed. Kile ambacho ukiona unaweza shtua nayo mtu. Hebu ogogo nyathi.
Ng'ato koneni tibuok.
Na tukuneni mtu akikuona anashtuka.
Hey, ma Judith.
Anasema, "Hey, huyu ni Judy ambaye tulikuwa tunamjua." Ah, ma oken. Haleluya.
Amen.
Kuna umbrella ya Mungu ambayo inaweza funika mtu hadi kuweke ukae young. Na ni kwa sababu tu ya hii kenye unafanya na kutii madhabahu na kudumu machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii bidii ambayo unatia. My friend, let me tell you, our enemies are always alert. Wanangoja tu na tarudi nyuma saa ngapi? Ushaona yule mtu mwenye anajificha hivi kwa msitu, na katika kujificha kwake kile anafanya ni kukustudy, kukumonitor. Akiona mguu inataka kurudi nyuma ya kwamba sasa uendi haraka, anakupata. Because tunaharibu ufalme wake. Umeharibu sana ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Umeharibu sana ufalme wa giza. Juzi nikasikia Milia akitoa ushuhuda aliponena kuhusu being called for a mission, called for a purpose, na akakumbuka kwao na ile madhabahu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni wale watu walikuwa wanapelekwa juu na wanakufa kifo ingine. Yaani mtu anasoma, anangoja mpaka aende awe hata kama ni profesa. Kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na akasimama na akaona Mungu anaanza kufanya vitu. Hallelujah. Do you think it is easy? Judith, unafikiria shetani anasikia aje mahali yako anapoona Victor na Helen kwa hii madhabahu na ni kwa sababu yako? Anapoona kina Geoffrey hata na mke wake anapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Tulitingiza ile ufalme. Kedi kuna kitu umefanya katika ufalme wa giza. And that is why a slight backwardness. Hey, hey. Ibedo michicho na kuwa kitu cha kuogopa ya kushtua. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari ambayo tulianza si rahisi. Wacha nizidi kukuambia hivyo. Lakini if you are able to command your heart na umwambie ya kwamba sikia moyo wangu, utaokoka. Utaokoka. Sikia moyo wangu, utaacha kuona vitu. Hiyo mtazamo ambayo uko nayo utaacha. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na moyo wako together. Na let it not command you but command it. Hallelujah. Watu wanasemanga pesa ni mbaya, pesa si mbaya. Lakini ikiamua kukucontrol, sasa ndio watu wanasema ni mbaya, na bado si mbaya. Wewe mwenye inakucontrol ndio unakuwa mbaya, si pesa. Haleluya. Si zote venye tuko hapa tuko na simu, na si simu imefanya ndoa zimeharibika, wewe yako imeharibika. Haleluya. Simu imefanya watu wameingia kwa bad influence, wewe umeingia kwa bad influence. How you control a thing. Bwana Yesu asifiwe. Teko mari ewi gino. And you have the power over your heart. Na kama hauna, hey, Utashtukia tu kitu kidogo tu inakutoa. Na mahali huko penye unafaa kutengeneza your future. Me, I'm praying, I'm really praying ya kwamba siku moja, one day, naenda kwa Kendi hadi edalane, ako kwa lango lake, watoto wake wamesoma, pengine watoto wana graduate. Bwana Yesu asifiwe. Akendi, uko kwa boma yako. Haleluya. Sisi sote venye tumekaa hapa, kila mmoja kuna bright future. Lakini shetani ako na dull future yetu. Haleluya. Shetani amekuhifadhia maovu, vitu mbaya, breakups, magonjwa, kurudishwa nyumba, njaa. Haleluya. Lakini kawa manurigi Yesu na unasikia mafundisho na unaweka kwa kazi, nothing is impossible before the Lord. Onge. Hakuna. Wakati mwingine watu watakuangalia ni kama you are wasting time. Continue wasting time. Lakini ndani ya moyo wako there is a prophet. Poteza wakati, waone ya kwamba unapoteza wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wewe chukua ukweli ambayo inafundishwa, weka kwa kazi. Weka kwa kazi. Usikuwe kitu ya kushtua. Usitushtue hapa mbele. Juzi tulienda kwa my former boss, tulikuwa na Mele. Tulimpelekea barua ya hii ujenzi. Na kuna kitu alisema, sijui kama Mele ulishika, ati unajua inakuanga furaha unapoona your former employee ni employee akiendelea vizuri. Hiyo ndio Kenya alitamka. Inakuanga furaha sana unapoona yule ulikuwa umemwajiri akiendelea vizuri. Na alikubali haraka sana barua yetu, si ni ukweli? Haleluya. Unaona hata hapa mali tuko, I will not assure you that you will stay here forever. Askofu anatamani akuone hapa mbele Judith in 20 years to come. Ibiro chalo nade? Utakuwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunatengeneza sahi. In 10 years to come, Milly, how will you be? Kendi, utakuwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unakutana na askofu na unajificha. Eh? Pengine piny nobagi midoke chode. Kulipigana vibaya mama Akoth, sasa umeng'ang'ana uko na longi. Unatembea. Indisori ni imbe kori wuotho ni mae polo, mae polo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia hizi vitu na uweke kwa kazi. Mbele iko. Mbele iko. Bishop, tumeachana hata kama ni saa hii. Mama Mai kuwa ananibariki sana. Napigia Bishop, bado anatambua Bishop kama kwani wake mpaka wa leo. Na Bishop akienda anaona watoto wake. Unakumbuka Michelle na nani? Mike. Wote wako uni. Wote. Ni raha. Unajua kiongozi wako anakuwa na furaha wakati unapoendelea vizuri. Unamwambia Bishop, unakumbuka Meril? Bishop Meril aliendanga USA. Siku hizi ako huko. To bende podi chung, bado umesimama na hiyo wokovu. Uko hata na huduma kwako. Unaona pale kwa home yako. Umeamua kuweka church. Judith, hii kitu ambayo utatoka nayo hapa si kitu ya kuenda kujoin ko work sijui. Bwana Yesu asifiwe. Yudika tigo romi mar lejo. Nyaka gi mar Abraham.
Kuna Abraham na Joseph.
Bwana Yesu asifiwe. Bishop ametupea kitu original. Original. Kile ambacho kiko kwa hii madhabahu ele ni original. Original. Understand me. Tafadhali munisikie. Kitu ambayo kiko hapa Anet, original. Sasa siku moja nimekutana na wewe Wague. Rwako roho tiendi tar. Jo Wague to joro. Tiendi tar. Hadi huyu msichana wetu mrembo. Ikete monag lake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe chukua mafundisho. Yes. Yes. Ni watimo rapar. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mafundisho. Judith, this thing is coming. Gini biro mbele ka. Saa hii tunaweza ongea na nyinyi muone ni mchezo. Aflin, hadi ujifiche. Tena saa hizo bishop atakuwa kwa gari kingine kadogo smart. Anapita tu ushajua. Aflin utajificha. Juu you are dressing code peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni Mungu kungali bado na nafasi. This is the time, Kendi. You are just my neighbor there in Bondo. Pale tu tuko karibu sana. Sana. Kwanza Bondo imejaa roho hivi. Anyonge. Chiradi. Arado kodine miting'o bul. Irwako kandho nyaka tiendi. Kanyal kata mosi. Kukusalimia inaweza kuwa ngumu. Na saa zingine nimekutana na wewe rwako long mapek. Hallelujah. Ragged. Wiye olielo ma odhi kuto ma obiro ni to ma odonjo ni chwado dai ma yellow. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie kitu. Tafuteni Mungu kungali bado na nafasi. This is the time. Hata kama vita inaweza kuwa kali mbele, kwa sababu mbele hatujui, lakini kile tuko nayo juu ya mbele ni ya kwamba tuko na tumaini ya kwamba mbele yetu itakuwa sawa because of the Lord that we serve. Hallelujah. Hata kama maadui watainuka, Judith Owino, kile ambacho mnatenda sahi kwa haki itakutetea. Daudi anasema mlinisukuma sana, lakini sikuanguka. Utasukumwa, pengine mbele utasukumwa sana, pasta utasukumwa sana, lakini usikubali kuanguka kwa sababu ya zile mafundisho ambazo tunachukua sahi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si kuna wale tulikuwa tumekaa nao hivi tukifundishana, si wako. Unafikiria mahali wako wanasikia vizuri? I'm sure there is their point of regrets. Kuna wakati inafika wanakaa chini. Giparo Nyasach Bishop Lawrence. Giparo. Giparo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama bado uko hapa, umepewa hiyo nafasi na wakati wa kukula, yani wa kusikia huyu Mungu, ya kukula hii neno la Mungu. Kula, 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 kula.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kula. Kendi, hii ni wakati kile unatafuta saa hii, unatafuta misingi ya wale vijana wako very handsome. Kwanza mmoja anakufanana sana, mwingine anafanana na Evan sana. This is the time.
Isifike unapigiwa simu ya kwamba kuja for interrogation, mtoto wako amepelekwa sel, wanapanga kuchoma nini shule, wamechoma shule. Hao ndio wachochezi, wanachochea watoto, wanaleta uchochezi. It is so painful. Hizi ni vitu we must deal with now. Helen, this is the time. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Proverbs 8:34 to 35. Kwa Kiswahili iko sawa. Please, pole. 34 to 35. 8 Proverbs. Kiswahili imeitoa vizuri sana. 8:34 to 35.
Methali 8:34 inasema, anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu.
Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu. Usiache taa izimike. Usizime taa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiache kuteketeza ubani. Hizo ni baadhi za vitu ambazo wana wa Israeli walikuwa wanafanya. We don't burn all those things, lakini tunazifanya kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unapoleta matoleo yako katika madhabahu, you are burning the incense. Inakuwa na harufu ambayo ni manukato, inaleta manukato kwake Mungu. Unapotumikia Mungu, unapoleta fungu la kumi, kuna baadhi ya vitu unafanya machoni pa Mungu, anaweka rekodi yako. Haleluya. Amen. Na Solomon anasema ya kwamba heri yule mtu ambaye ananisikiliza na kila wakati yuko mlangoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilirudia.
Inasema, anaheri mtu yule anisikilizaye akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anayemuona Mungu anaona uzima. Anayemtafuta Mungu anatafuta uzima. Kijaluo inasema ya kwamba ni mar ng'at moyuda to yudo ngima. Jolweny waseyudo ngima. Dumu kwa hii uzima.
Amen.
Sike gini. Kama ingekuwa na faida, Bishop angeshatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii kitu imejaa faida. Na ndio maana nasemanga ya kwamba huwa napenda jinsi ambavyo ametengeneza Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mili, unajua Mungu kisha mtengeneza vizuri, ukimtafuta awe pamoja na wewe. Na Biblia inasema jal moyuda oyudo ngima. You will not care hata kama mtu ako na mali ambayo inakaaje. Wewe unajua ya kwamba I have the Lord who is a provider. Hallelujah. Amen. Yule ambaye amenipata amepata uzima. Frida, tunaye uzima. Tunaye uzima. Yule ambaye haangalii hata ukiwa na mali inafanana aje, hata ukiwa na nini katika maisha yako, yeye tumewekwa chini yake ili atutengeneze. Mungu wake atufanye tuwe watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hata ninapoinuka nikiwa na nini, kama siwezi tii yule Mungu ambaye alimuita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku zote yupo amesimama kwenye mlango, anangoja nani? Mungu. Amesema siku zote, si siku kidogo, eti mara leo nimekuja. Kuna wale nilisikia mchungaji Moja next week utamuona amekuja sana. Bwana Yesu asifiwe. Gini dwaro kinda, kitu inahitaji bidii. Mama Koth, kuna bidii. Mtu anaweza angalia mahali Mungu amemtoa. Inyalo bedo mingi kuma Nyasaye ogolie, kuma Nyasaye nogolie. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema ya kwamba Jehova, kama ni kukaa nikikungoja kwa mlango yako nitafanya. Tukanga muyu yudo ngima, Baba, nitazidi kukutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wakati magonjwa, juzi nilisikia mara Ebola sijui nini. Bishop, I was very comfortable. I was very comfortable because I know the one that I'm serving. Hata wakati corona iliingia, roho yangu ilijaa ujasiri. Juu nilijua ya kwamba our protector or my protector is only God and he works. Na yuko. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye tunamwabudu yu hai tena anatenda. Na mimi natembea na ujasiri hadi nasema hata nikutane na mtu wa Ebola sijui nini, I'm far much protected. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni vitu zinakuja ili zitushtue, ushtuke, useme kwamba sasa tutaanza aje? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa pengo ya kuzingira taboma yetu, ta madhabahu yetu, hata hekalu yetu. Jal moyuda oyudo ngima, waseyudo ngima, ngima wan gi ngima. Tunatembea na mwenye uzima, tunatembea na mwenye uzima, yule ambaye ako na nguvu na uwezo na mamlaka. Hata tuache tuinamishe kichwa, hata tuache tuangamie. Mesema katika Biblia, tutatazama wenye dhambi wakiangamia, nasi tutabaki tukishuhudia. Amesema katika Biblia, maelfu na maelfu wataangamia, wataanguka kwenye miguu yetu, nasi tutabaki tumesimama. Command your voice, command your heart. Amuru moyo wako, amuru roho yako. Ambia roho yako utatii. Ambia roho yako utatenda jinsi ambavyo Mungu anataka. Ambia moyo wako ya kwamba inawezekana. Zile vitu anakuambia ya kwamba haiwezekani zinawezekana. Ambia moyo wako ya kwamba yule ambaye ulianguka kwake ni mwenye nguvu. Talk to your heart. Command your heart. Ambia Mungu atengeneze roho. Mahali maadui wanaweka uoga. Yesu, unatosha. Ongea na moyo wako. Nyalore. Inawezekana. Inawezekana. Yote yanawezekana. Nyalore. Command your heart. Command your heart. Nena na moyo wako. Inawezekana. Wuo gi chunyi. Wakati mwingine anakuambia ya kwamba haiwezekani, mwambie inawezekana. Nyalore. It is possible. Nyalore. Inawezekana. Nena na moyo wako. Nyalore. Duto nyalore.
Kata tek machalo nade ka Yesu nitie nyalore. Nyalore. Duto nyalore. Kata tek machalo nade ka Yesu nitie nyalore. Nyalore. Duto nyalore. Kata tek machalo nade ka Yesu nitie nyalore. Nyalore. Duto nyalore. Kata tek machalo nade ka Yesu nitie nyalore. Nena na moyo wako. This is the only opportunity that you have. Ile unaweza ongea na Mungu na uambie Mungu ya kwamba tengeneza moyo wako. Tengeneza moyo wangu. Tengeneza moyo wangu. Inawezekana. All the impossibilities are made possible. Yesu unatosha. Baba unatosha. Jehova unatosha. Kwa jina la Yesu. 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 Unatosha. Tengeneza tena. Yesu tengeneza tena. Baba tengeneza tena. Yesu nielekeze tena. Elekeza tena mfalme wa wafalme. Elekeza tena jemedari wa vita. Elekeza tena simba wa kabila la Yuda. Elekeza tena kwa njia iletayo faida. Jal moyudo Yesu oyudo ngima. Tuko na uzima. Tuko na ushindi. Tuko na nguvu. Tunatembea nayo kwa sababu inawezekana. Kwake Mungu inawezekana. All the impossibles are made possible. Kwa sababu amesema katika Biblia, heri yule ambaye anadumu mlangoni pangu, siku zote anashinda akibisha. Inua mkono wako juu. Inua tu mkono juu. Inua mkono na ng'ang'ana, pigana, pigana. Surrender tu, naambia Mungu ya kwamba tosa. Ambia Mungu akutengeneze. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka ina surrender. Every evil force ina surrender. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haleluya! Yesu unatosha. Penya tu, penya tu, penya tu. Inawezekana. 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 Damu yake ingali mbichi, damu yake inatenda, damu yake inafungua, damu yake inaleta njia pasipo na njia, damu yake inaleta ushindi, damu yake iko na nguvu, damu yake inatenda. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ah! Kile ambacho unaona ni ngumu kwake Yesu inawezekana. Kile ambacho maadui wanakudhihakia nayo kwake Yesu inawezekana. Haijalishi walichukua hatua gani wakafika mpaka wapi, kwake Yesu inawezekana. Kile ambacho wanakushtua nayo kwake Yesu inawezekana. Kile ambacho unaona ni kama haiwezekani, kwake Yesu inawezekana. Wewe ndio unajua jinsi ambavyo roho yako ilivyo. Hata kama imekudanganya ya kwamba haiwezekani, Ongea na moyo wako.
Ine miromo Baba.
Command your heart. Amuru roho yako. Ongea nayo. Iambie ya kwamba inawezekana. Aliyetufia msalabani bado yu hai. Bado anatenda. Bado anapigana. Bado anatawala. Bado analeta ushindi. Fungua mawazo yako kwa sana na upenye ndani. Penya ndani. Haleluya. Haleluya. Nyalore. Nyalore. Inawezekana. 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 Kwa jina la Yesu. Inawezekana. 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 Inua tu mkono juu. Nyalore, surrender. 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 Remb Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya.